Kila nkifanya naona andabua moyo.
Nini?
Kila nkifanya alikuwa akinidabua moyo.
Kwa nini nyewe kila kitu mkisema Swahili inakuwa nafuruta napeleka yani na moyo?
Ngoja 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 kwanza, simu yaita huyu. Halo, Ikbal Pasina, uko na Suleiman Gaurani? Haya, inshallah dakika 2 tu hapo.
Safari uende utuache tutwange stori wachache mimi najua.
Masai jambo. Bwana, nimepigiwa hapa Ikbal Pasina uko na Suleiman Gaurani hapo kwanza Ikusi. Mchele tayari.
Mchele we mawedo twende basi.
Una nani wewe? Nguo za nani?
Za akiba. Mimi
Yo.
Kama huna nguo huendi kubonda mchele,
ninazo hizi hapa hizi.
Kwani
wali wala mpunga.
mimi hapa si huyo hapa ona. Ona.
Lazima uje na kanzu, nakwambia nguo za nani
We. Nikumbuka kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Juma Papa Promoveti ya Arusha. Na hiyo nguo nikaombe.
Hakupi.
Ngoja nikaombe basi.
Hakupi.
Tena ukienda kumwambia na yeye atavaa hizo hizo.
Naenda. Nakuja, mwende mniwekee mchele.
Nakwambiaje ule mchele, yani mimi najiuliza ule mchele wameupika vipi? Wametiwa mchanga. Nivue mie nguo zangu, unaweza ukatokea mchele mwingine.
Basi ndugu yangu.
We, nasa na tayari mambo.
Aenda wapi? Hiyo kanzu aenda swali.
Twende basi, eh? Ndugu. Twende basi, twende nikapate na mimi basi twende.
Twende wapi? Wa. Mchele usiai sehemu nusa.
Sikia.
Mchele huo.
Eh?
Mkapo. Ngoja nikwambie wa Kimasai, mzee wa Kimasai. Hizi nguo za pembeni muhimu.
Ndio maana.